Waoneshe hapo sasa.
Rasco unachezaje hapo?
Digi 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 di digi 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 digi.
Wewe Misso Misondo umepigaje hapo?
Umepigaje hapo?
Umepigaje hapo?
Uchawi upo jamani, uchawi upo.
Mchawi upo. E bana, kama kawa kama kawa, wize kunitaga Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, ma CEO wa michezo ya kujimwaga. Siku hizi wananitaga wa kuteleza kama bamia. Wasambaa wana mambo,
Wasambaa na mambo wanamwitaga mwanangu Rasco Hombo.
wananita hombo baba. Hebu cheka baba kwa madoido.
Wasambaa na mambo kweli bwana.
Wanakuita nani baba kwa sio kujua?
Mimi wananiita King'amuzi, na hizi wiki mbili tatu jamii hawajaniona kwenye,
Wamekumisi mashabiki zako.
wamenimisi sana.
Lakini kubwa kuliko ni kwamba tumekuja kivingine baba. Ili hapa ni darasa huru, ili hapa ni shule linaitwa King'amuzi Primary School. Nikiwa namaanisha nini?
Unamaanisha shule ya msingi kidato cha kwanza.
Shule ya msingi kidato cha kwanza. Jipigie makofi. Ehe. Bwana, ili hapa ni shule. Ili hapa ni shule la King'amuzi. Mlete mwanao, ada ni bei nafuu, ada kwa mwaka ni shilingi 10,000. Atasoma Kiingereza, atasoma Kiswahili na bonus ya lugha nyingine ya Kichina. Hapa asije na daftari, asije na uniformu, alete kichwa chake, ataondoka na misemo ni mingi. Sasa kubwa zaidi ni kwamba mimi ndio mwalimu wa darasa hili na mwanafunzi wangu ni King'amuzi, lakini kama umevutiwa mlete mwanao aweze kuja kusoma hapa. Sasa mwalimu wake ni mimi Rascol Medy, mwanafunzi anaitwa King'amuzi.
King'amuzi
Sasa kuna maneno matano, kama sio matano ni sita au saba. Tunaenda kujifunza siku ya leo ni ya Kiingereza, lakini mengine ni ya Kiswahili. Sasa wewe hapa ni kusoma kwa sauti, ni kusoma uongeze sauti manake.
kwa sauti.
Neno la kwanza nimesemaje hapo?
Neno la kwanza, we Misso Misondo. Neno la kwanza.
Nimesema misomisondo mimi hapa.
Neno la kwanza umesema.
Afu kijana nimesema sasa misomisondo anakujaje hapo?
Neno la kwanza.
Takupiga hapo afu anze kuuliza umepigaje hapo. Achana na hiyo habari.
Haina shida.
Neno la kwanza unafuatisha mimi ninavyoongea.
Nafuatisha wewe unavyoongea.
Sema circumstance.
Circumstance.
Unabonyea chini kidogo kwa sababu hiyo inatoka tumboni hiyo. Circumstance.
Circumstance.
Nimesemaje hapo?
Circumstance.
Seke, seke,
Circumstance.
seke.
Circumstance.
Safi, jipigie makofi King'amuzi. Nimesema circumstance.
Circumstance.
Safi. Neno la pili, we zombi.
Wezombi.
Nimesemaje hapo?
Wezombi.
Unajibuje?
Unajibu haujui.
We zombi.
Wezombi.
Unajibuje hapo?
Haujui.
Sasa nataka wewe unajibu we zombi.
Wezombi. Haujui.
We zombi.
Haujui.
We zombi.
Wezombi.
Kuna neno hapo we zombi.
We. Zombi.
We zombi.
Wezombi.
Haujui.
Haujui.
Neno la tatu, sema subscribe.
Sema subscribe.
Mimi nimesema hivyo.
Subscribe.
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 Unakuja hivi pembeni kidogo hivi. Afu unashtuka subscribe.
Subscribe.
Sauti hiyo baba.
Asema subscribe.
Safi, kuna scribe, sema scribe.
Subscribe.
Hata wewe ambaye huwezi kulitamka hili neno, basi leo ndo siku ya wewe kwenda kujifunza na mwanao King'amuzi hapa. Sema subscribe.
Subscribe.
Neno la nne, neno la
La nne.
hajui kulamba lolo.
Hajui kulamba lolo.
Hajui kulamba lolo.
Hajui kulamba lolo.
Nimesemaje hapo?
Hajui kulamba lolo.
Nimesemaje hapo?
Hajui kulamba lolo.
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 Nani huyo?
Mimi hapa.
Nilijua utasema mimi, ningekufukuza. Neno la tano, kunguru. Sema kunguru hafugiki.
Kunguru hafugiki.
Kunguru hafugiki.
Kunguru hafugiki.
Kwa nini hafugiki kunguru? Unaweza kuniambia mwanafunzi wangu?
Kunguru kwa sababu hafugiki, kwa maana hafugiki Anaambiwa na mama yake kwamba mwanangu acha kudhurura.
Anadhurura.
Anadhurura sana mwanangu. Mwanangu acha kudhurura sana, usidhurure, mimi nakwambia maneno hayo hutaki, ila kunguru
Kwa nini unanibadilishia sauti? Unaniigizia mimi sauti, unamuigizia mwalimu sauti?
Ila kunguru kaenda kufunzwa na walimwengu.
Kuzurura. Je, huyu mamake kunguru sio kunguru?
Kunguru
Sasa kunguru afugiki. Je, mamake amefugwa na nani?
na kunguru wenzie
Kwa hiyo anafugika.
hafugiki.
Unanichanganya, wazungu wanasema unaniconfuse.
Na kuconfuse.
King'amuzi unanichanganya. Kunguru anafugika ama hafugiki?
Kunguru hafugiki.
Kwa nini hafugiki?
Akitua hapa, kama amekuja hapa, anaruka anaenda sehemu nyingine, anaruka anaruka kwingine, mpaka anakuwa mapepe sana.
Anaenda kwingine. Kwa hiyo anakuwa mapepe. Kunguru ni mapepe. Sasa tunabadilisha sasa hapa tunasema kunguru ni mapepe.
Kunguru ni mapepe.
Hapa kwenye kunguru kuna ru mwisho, unaiburuza hii kunguru.
Kunguru.
Sema kunguru. Waangalie watazamaji pale.
Kunguru.
Sema kunguru.
Kunguru.
Hafugiki.
Hafugiki.
Tumebadilisha. Kunguru ni mapepe.
Kunguru ni mapepe sana.
Aya, sema female genital mutilation.
Female genital mutilation.
Female.
Female maana yake
Maana yake, waambie watazamaji pale, maana ya female kwa Kiswahili ni nini?
namna ya female, acha wizi.
Piga hata kichwa.
Umepigaje hapo? Maana ya female.
Female maana yake ni mwanamke. Genital mutilation.
Genital mutilation.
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 Sema female genital mutilation.
Female genital mutilation ni mwanamke.
Nikiwa namaanisha huu ni ukeketaji, ni ukeketaji wa wanawake. Unajua inakeketwa vipi hiyo baba?
Na inakeketwa mwanamke huaga anakeketwa kinembe.
Safi. Sasa kwa lugha nyingine hapo wanaweza wakasema tunatukana, lakini jambo ambalo linafanyika ndo hilo, kwa maana ile sehemu yake ya nanili, sema ya siri, ile sehemu ya siri, sehemu muhimu, lango la dunia, lango la binadamu, lazima upitie pale.
Ile
Kama sio pale basi ni kiwembe, inakuwa ni bahati mbaya hii mama anafanywa nini? Upasuaji, si ndio?
Anafanyiwa upasuaji.
Lakini unatakiwa utokee pale. Sasa kuna baadhi ya makabila yanafanya ukeketaji, jambo ambalo ni hatari kiafya. Yapo makabila ambayo yanatumia vile vifaa vya kuwakeketea wale wanawake. Unakuta kiwembe kimoja kinakeketa wanawake 50. Kama kuna mmoja ameathirika basi anapita na kijiji. Nimesemaje hapo? Anapita?
Anapita na kijiji.
Anapita na kijiji, kwa kijiji kinaangamia. Alafu madhara mengine sasa ya kufanya female genital nini?
Mutilation.
Mutilation ni kwamba anapokatwa kile kinembe kuna kuwa na kidonda pale. Kile kidonda kinaenda kinapona. Kidonda kikipona kinatengeneza nini?
Kinatengeneza kovu.
Kovu. Sasa akija kuzaa kwa njia ya kawaida, mtoto akienda akichubua lile kovu, inapelekea damu nyingi kufanyaje?
Kutoka.
Kumwagika. Umenipata hapo?
Hapo nimekupata.
Umenipata hapo?
Sawa sawa.
Umenipata hapo?
Hapo nimekupata.
Neno la mwisho, ukitaka kumwaga mwalimu wako kwenda chooni kwa Kichina unasemaje hapo?
Unasema shifo shilito.
Shifo shilifo shuntung. Unasema
Shifo shifo shilito.
shifo shifo shifili shuntung. Rudia hapo.
Shifo shifo shilito.
Yani shifo shifo mwalimu, shifo shifo maana yake mwalimu, shifo shifo maana yake
Shifo shifo mwalimu.
shifo shifo tu.
Tiuhisi fomfo tu.
Ucheke, yani mwalimu anacheka wewe ucheke. Cheka kidogo. Usijibane.
Hey.
Wewe jibane bane, mwisho wa siku kiliwe.
Jibane bane. Mwisho kilio na nyegere.
Unanifurahisha mwanafunzi wangu.
Haina shida.
Jipongeze, makofi kwa makofi. Sasa ili kwenda chooni unasema shilifo shifo fo tu.
Shilifo shimfomfo tu.
Hapo mwalimu sasa ndio nakuruhusu sasa, mimi nasema shifasha. Yaani unaweza kwenda shifasha.
Sawa.
Shifasha.
Shifasha.
Basi unaweza kwenda chooni. Lakini sasa tuwape bonus sasa maneno ya mwisho ambayo leo tunaweza tukaenda tukasoma, sawa? Sasa basi mwanafunzi wangu, tunaenda kuongeza bonus. Hii inakuwa kama homework kwako.
Homework.
Lakini cha ajabu homework hizi huwa wewe unazifanyaga kabla. Sasa sijajua unatumia mbinu gani kujua maswali ambayo nitaacha kama homework. Wewe unakuwa unayajua tayari. Soma sasa maneno ya ziada haya. Hii anaitwa bonus. Sema bonus.
Bonus.
Sema bonus.
Bonus.
Ni Kiingereza kwa Kiswahili. Bonus ni neno la Kiingereza kwa Kiswahili.
Ni ofa.
Safi. Ofa lenyewe ni Kiingereza kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili inaitwa,
Ofa ni Kiingereza kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili tunaita uongezeaji wa maneno.
Uongezeaji wa maneno. Hebu nusa fimbo hii. Ni mti gani huu? Nusa, fanya. Mti gani huo?
Sijajua kwamba ni mti gani.
Mwembe.
Mwembe.
Ni mwembe.
Hapa kuna mwembe. Uko wapi? Uko wapi?
Nitakuumiza. Kwani siwezi kutoka na fimbo huko shambani?
Hapa kweli na kweli kweli unatoka.
Mwembe huu. Sasa maneno ya nyongeza ili watazamaji wasichoke. Sema we Misso Misondo.
We Misso Misondo.
Sema kwa nguvu, we Misso Misondo.
We Misso Misondo.
Umepigaje hapo?
Umepigaje hapo?
Niige mimi, niige mimi, niige mimi, mwalimu wako anavyosema. Sema we Misso Misondo.
We Misso Misondo.
Umepigaje hapo?
Umepigaje hapo?
Nimesemaje huko?
We Misso Misondo. Umepigaje hapo?
Twende sasa. We Misso Misondo, umepigaje hapo? Nipe sasa burudani sasa.
We Misso Misondo, umepigaje hapo?
Hatukupenda kwa singo chui, hatukupenda kulewa kila siku,
Kupenda tuite malaya,
hatukupenda ila ilitokea, tumepigwa na kitu kizito, kitu kizito, kitu kizito,
Gang, gang, Gang.
kitu kizito.
Hata kama unapendwa acha kulinga, kisha na kuposti, umeshaanza kuvimba, mapenzi yana wiki tu, umebeba na mimba, tumepigwa na kitu kizito, kitu kizito,
Gang, gang, gang,
Kitu kizito.
kitu kizito.
Gang.
Misso Misondo na hatari, nitakupa dada. Tumetoka mbali, tumemfuata
King'amuzi.
Tumetoka mbali sana, tumemfuata King'asi, tumetoka mbali sana, tumemfuata King'asi.
Mbona untaji?
We tumemfuata Rascol.
Sasa je, sasa je, shout.
We hatari we Rascol
We Hatari we.
Ai mama, ni wewe, ni wewe. Ai mama, we DJ, ni wewe, kuna toto hilo, ni wewe. Rascol unafeli wapi? Ni mimi. Akigeuka ndo balaa. Ni mimi. King'amuzi unakwama wapi? Ni wewe. Haunogi mziki bila kulewa.
Umeokoka
mziki bila kumoka jamaa. Haunogi mziki bila kumoka.
Haunogi.
Masela waonyeshe. Rascol unachezaje hapo?
Hapo sasa.
Digi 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 dugu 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 digi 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 digi.
We Misso Misondo
Umepigaje hapo?
Hapo?
Uchawi upo jamani,
Uchawi upo.
Vilikuwaje nikanasa
kwenye ulimbo.
Penzi lilikuwa na gundu lenye misukosuko.
Kwanza
Lukashombo mwana Isaya kwende huko,
ila huyu wa sasa jamaa tumpeni maua,
anajua
tumpeni maua.
Ila huyu wa sasa jamani, tumpeni maua, anajua kuniongaonga, tumpeni maua yake Shomboy.
Anajua kunionga onga.
Unapata wapi muda mwanafunzi unakalili nyimbo nzima? Eh?
Sinasikiliza.
Kichwa chako ni hovyo. Ni bogus. Sema bogus.
Bogus.
Kwa Kiswahili.
Ni mboga.
Kwa wewe ni mboga. Wewe ni bogus. Bogus ni neno la Kiingereza kwa Kiswahili Ni mboga.
Ni mboga.
Na vegetable?
Vegetable ni gari. Ni gari.
Ni gari. Na kaa?
Na kaa ni mnyama.
Safi. Safi. Sasa kipindi kijacho tutakuja kusoma hesabu hapa.
Hesabu
4 mara 4 ngapi?
4 mara 4 16.
Afu King'amuzi unanikocha unajua wewe. 20 mara 20.
20 mara 20 190.
Tutakuja kusoma.
Haina shida.
So unajifanya mjanja. 4 mara 4 umepata. 20 mara 20.
Mara 20 mara 20.
Neno la mwisho tumelisomaje?
4 mara 4.
Neno kwenye karatasi huku tumesoma we Misso Misondo.
We Misso Misondo.
Una hatari.
Umepigaje?
Ah, ni umepigaje? Hivyo ndio unavyojua.
Hatari.
Nitakupa dada.
Dada.
Sema we Misso Misondo.
We Misso Misondo Nitakupa dada.
una hatari. Nisikilize mimi. Mwalimu wako. Boya. We Misso Misondo.
We Misso Misondo.
Una hatari.
Una hatari.
Nitakupa dada.
Nitakupa dada.
Sikiliza mimi ninavyotamka. Sikiliza, sikiliza. Utakufa vibaya mbwa wewe.
Ngoja nimsikilize.
Una hatari.
Una hatari.
Misso Misondo una hatari.
Una hatari.
Nitakupa dada.
Una hatari.
Misso Misondo una hatari. Nitakupa dada.